Samaki hao huvuliwa zaidi katika mwambao wa ukanda wa bahari za Kizimkazi na Mtende, ambapo mafanikio makubwa yamekuwa yakipatikana kwa wakazi wa vijiji hivyo. ZBC ilipata fursa ya kuzungumza na mvuvi mashuhuri wa samaki wakubwa wakiwemo chewa, papa, jodari na mbase. Ndugu Badru Simai amesema umakini zaidi unahitajika wakati wa kuwavua samaki hao ambao wamekuwa na uwezo mkubwa na nguvu zaidi na hupatikana kina kirefu cha maji kati ya mita 55 hadi 90.
Pima 40. Sasa utapomsikia ndo inabidi unapita mle mle, inabidi ndo mle ndo makazi yao kwa siku ile, kwa sababu chewa inakuwa mna maji maalum, inabidi tunapima kwa pima maalum ili kumtafuta yule chewa. Na chewa ni samaki mkubwa na mwenye nguvu, inabidi huwezi ukamvua we mtu mmoja peke yako, kuanzia wawili mpaka watatu, kwa sababu anapoanza kula yule chewa anatumia nguvu nyingi, itabidi na nyie mtumie nguvu nyingi. Kwa mtu mmoja tu si rahisi ya kumvuta.
Amefahamisha kuwa mwishoni mwa wiki iliyopita kijiji cha Kizimkazi Dimbani kilifanikiwa kuvua chewa mkubwa mwenye urefu wa sentimita 223 na upana ni sentimita 95 na 85, ambapo alikadiriwa kuuzwa zaidi ya shilingi milioni 1.
Mimi natoa wito kwa vijana wenzangu kwamba tusitegemee ajira za kazi za serikali tu, basi tuone na huu uvuvi ni kazi maalum kama ajira ya serikali. Tusidharau kazi ya wazee kwa kutafuta ajira za serikali kwa sasa hivi ambapo ajira za serikali ni ngumu. Tusielekeze sana kwenye serikali.
Amesema mafanikio haya yanatokana na kuimarika kwa uchumi hasa katika sekta ya uvuvi, huku akiwashawishi wavuvi wenzake kuzitunza rasilimali za bahari zilizopo nchini. Kwa habari za biashara na uchumi ni Bahati Ahmad wa Z.